Mheshimiwa Tete, sisi tuna huzuni sana nayo.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini leo hii Shimo la Tewa ama Kilifi South vijana wanarauka asubuhi mapema wakienda mashule, wamama wanasomesha watoto wao wakiwa na matarajio kuwa wakimaliza university vijana wao watapata kazi.
Kwa nini?
Leo inakuwaje watu ambao wameretire kwenye bodi tofauti, saa hizi wazee wana miaka karibu 60, 50, muda wa kwenda retire, wanachukua kazi za vijana wetu? Hatuna shida na ukabila, sisi tumeishi hapa mandugu. Kuna Wakikuyu tunaishi nao, kuna Wabaluya wako hapa, kuna Wasomali, Waisraeli, wa Palestina, ulimwengu mzima uko Mtwapa. Hatuna ishu na ukabila, lakini tunataka kama kutawekwa kijana iwe ni minority ama ametoka kwa kabila fulani, iwe ni kijana ambaye anajua kujihusisha ama kukaa karibu na wakazi wake na jamii, anajua kukaa chini na jamii na anajua matatizo ya jamii nzima ya Kilifi South ama Shimo la Tewa.
Anajua kitongoji kabisa.
Lakini kwenda kutuwekea watu kwa sababu wana umaarufu wa pesa na wewe una hamu ya kuchukua pesa ili kuuza roho yako, umetukosea sana kiongozi.
10%. Tumechoka.
Wewe umekuwa rafiki yetu wa karibu, lakini unavyokwenda vibaya lazima tukwambie. Na hata vile inavyoenda ni wazi kuwa hata zile ahadi tulizoahidiwa ya wale viongozi wengine ambao tulikuwa na matumaini makubwa na ndugu yetu kama Yusuf Mazuri kuwa katika municipality.
Ndio.
Lakini pia inavyokwenda ni wazi kuwa kwa bahasha, kwa jinsi kiongozi unavyopenda ku bahasha, ni wazi kuwa hata hiyo nafasi Yusuf Mazuri anaweza ikosa. Hivyo basi sisi kama wakazi wa Shimo la Tewa na Kilifi South, kwa sababu hapa kuna watu wa Mtepeni, kuna watu wa Junju, sisi tungekuomba Bwana Gavana, yote tisa, lakini sisi tunarudisha imani kwako. Gavana Mung'aro, naomba tuangalie. Sisi tunakutegemea wewe ili sisi kama wakazi wa Shimo la Tewa tuweze kuona manufaa na tujihisi kuwa hata sisi tuko katika hii serikali.
Excuses ambazo zimepeanwa kuteua bodi hii ya municipality ya Mtwapa. Vetting ya wale board members 7 iliyofanywa kulingana na matamshi ama kujaribu kujieleza kwa MCA ni kwamba alipokea pressure kutoka kwa viongozi wa chama chake cha ODM kwamba kuna viongozi wameserve chama cha ODM na ilikuwa ni lazima wawekwe kwenye ile board ya municipality ya Mtwapa. Ningependa tu kuwajulisha kwamba municipality si municipality ya chama chochote, na kama ni ushuru, municipality haikusanyi ushuru wa ODM peke yake. Yes, tumepata mfano mzuri kutoka kwa national government kupitia broad based government. Ikiwa basi MCA atalazimika kuweka watu wa ODM peke yake pale ndani, maybe walifadhili chama cha ODM ama wamekuwa wakifanyia kazi chama cha ODM ili kujitetea kwamba pia hao wanataka wawekwe pale ndani, itakuwa si sawa. Maana ndani ya municipality hii kuna vyama vingi, kuna wengine hata wako independent. Na kama ni ushuru, wale wanaokota ushuru ambao hii ward kama hii ya Shimo la Tewa inaongoza kwa kukusanya ushuru kaunti nzima, wale wakusanyaji ushuru hawakusanyi ushuru wa watu wa ODM peke yake. Kwa hivyo mimi namuomba MCA siku nyingine, wakati mwingine anaposhurutishwa ama kulazimishwa, makosa yenye alifanya MCA ni kukubali kupreshwa ama kuwekewa ile pressure na kukubali kupitisha watu bila kuja kukaa na wakaaji. Si anatuwakilisha kama Shimo la Tewa, aje akae na wale ambao anawawakilisha, ambie basi mimi kule nimesukumwa nifanye hivi, kwa sababu 2027 hao viongozi wa ODM sijui kama hizo kura zao ndo zitampitisha yule bwana, ama hao wakaaji wa Shimo la Tewa wataamua kumpeleka nyumbani kwa sababu ye hakusikiza watu wa Shimo la Tewa, amesikiza Watu wa ODM wa chama, tusitengane kwa sababu ya masuala ya chama. Tuige ule mfano mzuri kule kina Joho wa ODM, lakini wanafanya kazi na kina Ruto. Hakukuwa na ubaguzi. Kwa nini ubaguzi ule useme huyu alikuwa kwenye chama lazima anastahili awe pale? Na sisi hatuwezi mlaumu Mung'aro sana gavana, kwa sababu yeye kile atakachopelekewa kule ndo atakubali. Kama MCA amechukua watu amewapeleka akasema hawa ndio watu ambao nawahitaji waingie kwenye ile bodi, Mung'aro nani akatae? Kwa hivyo MCA, tafadhali ndugu yetu, tunakupenda, tunakuheshimu mzee mwenzetu, lakini tafadhali usifanye kazi peke yako peke yako. Kaa na viongozi wenzako wa mashinani waweze kukushauri ili 2027 unapohitaji tena kurudi utaweza kusikizwa. Lakini kama sasa hutaki kusikiza watu, wewe nao ukija wakati ule unataka kusikizwa, hakuna mtu atakusikiza.
Ikiwa kama ni kila aliye na good father ndio afanye kazi katika county government, je, nyinyi ambao hamna good fathers mtafanya nini? Je, mnakubaliana na hili vijana? Mimi langu nitarudi kwako kwa gavana wangu, Gavana Mung'aro. Nataka nikwambie unaupiga mwingi gavana. Tafadhali, tafadhali, tafadhali usikubali kuja kuchanganywa na mambo kama haya. Ikiwa kama wataleta miswada kama hii, sisi hatuwezi kuja bungeni kukutana na wewe. Tunakuomba njoo mashinani ukutane na sisi gavana, kwa sababu hili ni jambo ambalo linaumiza kila mkazi wa Kilifi South na kila mkazi wa Mtwapa Municipality.
Miezi kama 6 iliyopita kuna delegation kutoka Shimo la Tewa ilienda na ikakaa na gavana kuhusiana na masuala ya Mtwapa Municipality, na gavana akaahidi kuja kushirikiana na wakazi wa Shimo la Tewa, kile watakachomwelekeza, kile watakachomwambia kwamba hii ndio njia sawa, atafanya nao kazi. Lakini kufikia sasa sielewi shida ilitokea wapi, lakini wacha tuwe na imani kwamba bado anajipanga na bado atakuja, kama vile anazunguka zile wodi zingine kule Kilifi North, Malindi, wapi Magarini. Hii pia ni part of Kilifi County. Gavana Mung'aro, usiogope kuja Shimo la Tewa. Huku ulipigwa kura nyingi sana za ODM, unless huzitaki tena hizi kura zitafutwe mahali pa kupelekwa. Usiogope kukaa na watu wa Shimo la Tewa. Njoo Shimo la Tewa, kaa na watu wa Shimo la Tewa, sikiza kutoka kwa sauti za watu wa Shimo la Tewa na utajua pale matatizo yako. Maana akija mmoja ama wawili peke yake huko ofisini ya kukwambia hivi ndo hawa wamesema, baadaye mambo yanaharibika, utamlaumu nani?
Swali langu hususan nalileta kwako wewe Mheshimiwa Tete, na kuuliza maswali matatu kila moja. Anayekushurutisha kwenda kinyume na sisi watu wa Shimo la Tewa, je, ni gavana? Je, ni seneta? Ama ni mbunge? Ama ni wewe mwenyewe umeamua kututesa na kutuunda? Tujibu, kwa sababu mambo kama haya mnatufanyia ndani ya Shimo la Tewa, na ila hali tuna wasomi na watu ambao wako na uwezo wa kusimamia municipal. Tafadhali pia wewe tueleze ni nani anayekusumbua, tutadili naye perpendicularly.
Nikimalizia, kuna hizi tetesi za kuwa wale wakisimama ni watu wa UDA, wale ni ODM, wale ni PAA, wale sijui ni independent. Kitu ningeomba kuambia wakazi wa Shimo la Tewa na Kilifi kwa jumla, sisi tumekuja pamoja kama vyama vyote. Hapa kuna watu wa ODM, kuna watu wa UDA, kuna watu wa PAA na vyama vingine. Na sisi kama viongozi mashinani ambao tuko hapa, kuna watu nyuma yetu wanatuangalia sisi. Mahali kama hakuendi sawa, lazima tutaongea. Sasa hii siasa ya kuwa yule akisimama ni anahusishwa na kiongozi fulani, hiyo hatutakubali kama wakazi wa Shimo la Tewa, na hatutanyamaza kuacha kutetea haki yetu. Mimi kama Fara, kuna watu nyuma ambao wananiangalia na wana mategemeo makubwa sana kuhusiana na swala la manispaa.
Ikiwa sitaongea kwa muozo unaoendelea ndani ya bunge letu na haswa haswa MCAs wa Kilifi, nyinyi ambao mnakosa kazi ya kuimba kwa masavaa, kwa maste, sijui Zuchu na nini, mnakosa kupitisha miradi ya maana kuja kuchezea maisha ya watu wengine. Tunakuja kwenu tarehe 4. Habari tuko nayo kuwa MCAs watarudi bunge tarehe 4, na tunashukuru wale wafadhili wote ambao wamejitolea kutusaidia na mabasi. Wacha zitoke basi 10, tutoke hapa kama wakaazi wa Kilifi South na Shimo la Tewa, twende tukutane na nyinyi huko bunge ili tutetee haki yetu. Ikiwa kutetea haki yetu itatufikisha hapo kuja Kilifi ama Malindi kupelekana mbio, wacha tuchukue hiyo hatua ili sisi kama wakazi wa Shimo la Tewa tupate haki yetu, kwa sababu hatuwezi kuja kwa njia ya diplomacy, kuja kukaa chini na viongozi kukubaliana, mwisho wa siku haya ndo tunafanyiwa. Ni huzuni kubwa, na hilo sisi kama wakazi wa Shimo la Tewa hatutakubali. Hatutakuwa watu wa kutumiwa kupiga kura kisha wanakwenda kufaidika wanakuwa wengine, kwa sababu kwao wana mifuko mizuri ya kuhongana na wanajua kutafuta godfather na kuingiza kwenye nafasi za watoto wa wanyonge. Hilo hatutakubali. Kwa hiyo sisi hatutanyamazishwa kwa mirengo ya vyama, hatutanyamazishwa kwa kuhusishwa na viongozi fulani. Tunachopigania ni haki. Ikiwa kupigania swala la manispaa ni kosa kubwa, basi wacha tulaumiwe. Maanake hii haki tutaifuata, na tukiikosa basi Mungu akipenda 2027 si mbali.
Shafika.
Lakini kabla 2027 wakazi wa Kilifi South, wakazi wa Shimo la Tewa watahakikisha kuwa wamechukua hatua moja ama nyingine kuhakikisha kuwa haki yetu tutaipata. Hii board bila sisi wananchi kusikizwa haitafanya kazi kwa amani.
Kabisa kabisa.
Haifanyi kabisa.
Langu ni hilo.
Shakataa.
Labda si mtu hapa hii. Mimi nataka kuaddress wasichana wenzangu hawa nimeona ambao tulikuwa tukifanya nao community development. Eh? Akina Grace, akina nani, akina Betty, all of these female MCAs, stand up for us. This is our right. Yes. We can't have 70-30% rule. Mnaekanga kando, mnapatiana 70% to outsiders. Mtu wa Garissa, mtu wa Mombasa. We don't need that. Nyi wa MCAs mmeingia umejisahau kabisa kwamba sisi ndo tumewaweka pale. Tafadhalini, rekebisheni hili. Ama sivyo msipolirekebisha 27 si mbali. Tutakuja kuonyesha kivumbi huku chini, tuangoje huku kwa ground.
Hizi nomination zote ambazo zimefanyika kwamba Mr. Governor hakuweka kabila zote kwa pamoja, kwa sababu kuna watu wa country pia hawakupata nafasi, ambapo wanaishi hapa Mtwapa, wanaishi hapa Kilifi South, ambapo hawakupata ile nafasi kwa hiyo board. Na kuna barua ambayo tulikuwa tumeandikia governor kumrai kwamba at least watu wa up country, wale wa kutoka up country wapate nafasi kwa hizo board members. Lakini hata hiyo barua yenyewe yenye tuliandika kwenda kwa office of the governor ilikuwa received na hatukupata matokeo ya hiyo barua. Kwa hivyo mimi namrai governor, at least angalia kila mtu Shimo la Tewa, angalia watu up country, angalia watu hapa, at least 70% ije kwa hao wenyeji wa Mtwapa, kwa sababu ni kama vile imefanyika opposite, imefanyika opposite kwamba 70% imeenda away na 30% imebaki hapa, kwa sababu tukiangalia kwa hii board member ni almost mtu mmoja ama watu wawili ambao wametoka municipality ya nini. So tuomba governor, at least ingekuwa vizuri kama hata angerevoke hii, at least aje kwa wananchi, sisi tumpe viongozi. Sisi tuwaomba kwa sababu ana nguvu za kurevoke na sheria ya kurevoke, anaweza karevoke, aje sisi tukae na yeye chini tuelewane, at least tufanye kazi kwa pamoja kama wana municipality ya Mtwapa.
Ninazungumza maneno haya kwa uchungu kabisa. Jambo la kwanza nataka nikusifu wewe gavana kwa sababu ambayo umeyafanya hapa Shimo la Tewa mpaka tukasikia raha. Nikizungumza hivyo ni kwamba ulikuja ndani ya Mikanjuni wewe, na Mikanjuni hukufanya kampeni yoyote gavana, isipokuwa ni sisi watu wenyewe wa Shimo la Tewa ndio tulifanya hiyo kampeni. Hivi leo nataka kuwa mgema, ukisifiwa tembo alitia maji.
Bolti ya maji.
Hatutaki ufikie mahali hapo. Kwa hivyo tunakuomba yale ambayo yamefanyika yao yamefanyika, lakini kama kuna njia ya kuweza kuyarekebisha yarekebishike. Na kurekebishika ni kwamba wazee kama hawa Ambao wamekula pension mpaka hivi sasa ni kama wanamngojea Yesu aje wafanye vile Mungu mwenyewe anataka.
It's true, it's true.
Wavulana wako hapa. Hapa kuna kila aina ya wafanyikazi ambao wamesoma, na kusoma kwao hata wanashinda huyu mzee hivi sasa.
Watu wamesoma,
Maana ikiwa wanashinda mpaka Ruto, kwani Ruto hashindwa na nini? Si ameshindwa. Genesis wamemshinda. Wanatengeneza mpaka vifaa vinazungumza na sauti ndio vinafunguliwa vinafanya kazi. Leo wewe unataka kujifanya kuwa ni bepari kiasi cha kuwa hata ukose kuyashughulikia mambo ya Shimo la Tewa mpaka ulete watu kutoka sehemu mbali kabisa waje watusimamie kwa kazi hapa.
miaka nenda miaka rudi.
Hiyo board wako watu ambao wanaweza kukaa katika hiyo board na kazi ikaendelea ndani ya Shimo la Tewa. Mimi nikikuhakikishia na Kilifi South as a whole. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba MCA alipopata hiyo kazi ya MCA hakujua kazi ataifanya nini, atafanyaje, ataanzia wapi ama amalizikie wapi. Leo wataka kusema kwamba Shimo la Tewa hakuna wasomi. Wapo wasomi ambao hata hawahitaji kupelekwa mahali popote, ni uambie tu ama waambie fanya hivi na wafanye. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba jambo hili likarekebishike haraka iwezekanavyo, ili kusiwe na mtafaruku hapa Shimo la Tewa kwa ajili ya usimamizi wa board hapa Shimo la Tewa na Kilifi South.
Kilichofanyika katika uteuzi wa wawakilishi wa board ya manispaa hii ya Mtwapa ni hali ya kusikitisha sana, because tuko na watu wengi ambao ni wakaazi wa hapa Mtwapa. So it is so amazing kwamba tunaletewa watu ambao hata hii Mtwapa hawaijui, simply because wao wako na uwezo wa kufanya nini, wa kuingia na kuonana na wale godfather. And I want to send a very strong message to our governor Mung'aro. I want to believe kwamba hauja kuja kwa ground ukapata kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuhusika na hii board. And to our MCA, hii kazi yako ambayo unaenda pale unanyamaza na wananchi wa Mtwapa wanapata shida kama hizi, tunachaguliwa wazee ambao wamechoka. Someone from Garissa, Garissa anajua wapi Shimo la Tewa? Mwingine yuko hapa, former DG wa Mombasa, from deputy governor mpaka board member. Hiyo ni aibu. Umekula umetosha, bado kuna vijana wengi hapa. This is a very big shame to our county government. So Mr. Governor, tunakuomba tafadhali rudi katika hiyo board, fanya reshuffle zote and make sure kwamba watu wa Mtwapa wanakuwa featured in that board. That's all.
Acheni tu wazee wakalee bana wajukuu nyumbani. Vizuri tu. Wazee bana, tunaomba jamani, twaomba tafadhalini.
Huyu hata kutembea hawezi, kutembea hawezi huyu mzee.
Wajukuu wanawahitaji nyumbani, wajukuu wanawahitaji. Nendeni mkakae nao, mwafunze basi hata chondoni dekeha. Ama vipi jamani?
Huyu mama ni former DG huyu.
Yeah.
Huyu mama Mombasa. Sisi tumekosa watu mpaka tunaletewa watu kutoka nje. Huyu mzee hata kutembea hawezi.
Imagine amestaafu juzi huyu.
Ameingia katika karibu kamati 60 huyu mzee, ameritaa juzi.
Bana.
Bado tu anaingia bodi hii akienda bodi hii.
Sawa tosha.